Asanteni sana wana Kilifi, asanteni sana.
Karibu sana Mheshimiwa Women Representative Gertrude Mbeyu aka Mama G, G for General. Karibu sana Generali. Twende kazi, President.
Thank you. Karibu Mama G. Tunasema tuko na shukurani sana vijana wetu wa Kilifi County kwa kutukaribisha siku ya leo, tukuje tuwasikize, tukuje pia tu.
Huyu mama Gertrude Mbeyu, mama yao, mama lao, ndio mwenyekiti wa wabunge wote wa Pwani, akiwa mama vile vile. Yeye ndio tumemchagua atusimamie Pwani yote, sawa sawa. Naomba mumkuze yule mama, na siku moja atakuwa gavana wa jimbo la Kilifi, sawa sawa.
Nataka niwaulize Mama Gertrude Mbeyu, mwamjua mumjui? Mama G mwamjua mumjui? Abonge sibonge? Anipatie Mama G, Mama G, Mama G, karibu Mama G.
Asante CS. Kilifi hoye! ODM hoye! Tiritamu ya Mama Mbeyu iko wapi? Waziri, twakushukuru wewe kuwa hapa, lakini mimi wacha nizungumze siasa ya Kilifi kwanza, alafu nipande pale juu. Mwataka hivyo hamtaki? Niseme nisiseme? Wacha nione wale youth delegates wa kutoka Kaloleni, wale wamekaa kwanza. Tulieni hapa Mama Mbeyu, tulieni. Wale wa Kaloleni wako wapi? Wamekaa sana. Hebu simameni niwaone wa Kaloleni wako wapi? Youth delegates wa Kaloleni wako wapi? Wale Waganze wako wapi? Sijawaona. Wamekataa kusimama.
Wale kule, wale kule, wale.
Oh, wale wasokoke Waganze, Warabai wako wapi? Youth delegate, huu mkutano ni wenu. Hebu simameni nyote, unyoshe kofia ya ODM. Nyinyi ulio hapa, nyosha kofia yako kama yangu hapa, kama yangu hapa. Ujulikane wewe ni wa ODM. Hii Kilifi ni ya ODM hii. Hii Kilifi ni ya ODM hii. Wale wanaosema mengine shauri yao. Kilifi ni ya ODM hii. Mimi Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Halo? Mama lao, Mama G. Mama Mbeyu. Nataka niwatangazie hapa. DPL ukiwa hapa, Chairperson wa ODM ukiwa hapa, Waziri Joho ukiwa, ACG wangu Catherine Omanyo ukiwa, magavana wote, wabunge wote. Mimi hii Kilifi naiendea 3 term hii. Hii Kilifi mimi naendea 3 term hii. Kama wewe ni wa Mbeyu wa 3 term, hebu nyosha mkono. Gavana Mung'aro. Yaani mimi nilikuwa nasimama ugavana nikasema twende tu tamu ya gavana Mung'aro, mimi niende 3 term alafu niingie ugavana. Nyinyi mwasemaje? Wale wamama wanataka women rep Kilifi. Halo? Wale wamama wanataka women rep Kilifi. Waambie watulize boli. Wafanye nini? Wengine oh, Mbeyu ataendea uspika. Siendea uspika, nenda 3 term women rep. Ati? Halo? Usidanganywe hapa, Mama Mbeyu ni nini? Mama Mbeyu ni nini? Wengine ho Mbeyu ende uwaziri. Hakuna uwaziri mpaka 3 term hapa. Mpaka nini? Mimi nifanye 3 term. Gavana ende 2 term. Alafu Rais Daktari William Ruto aende timu tamu zako mbili. Hapo onyesha tamu ya rais tu, tamu ya Ruto, tu tamu ya Ruto. Yaani ni Mama Mbeyu, wajua mimi ndo mama lao. Mama G. Yaani wote wanaenda tu tamu hawa hawa, lakini mama lao Mama G ni 3 tamu. Ni nini? Tufanye kazi pamoja. Halo?
Joho, nikwambie hili na ufikishe kwa rais. Nataka ufikishe, tulieni. Nataka ufikishe hili kwa rais. Wakilifi wananyimwa chakula na Waziri Ruku kwa sababu twasema wewe uwe deputy president. Ruku kumala kushindwa na ashindwe. Waziri Ruku kumala kushindwa na ashindwe. Hata ananiambia mimi nakupa chakula afu waenda fanya Joho president. Tulimwambia huyu profesa ni deputy president wa Kenya Kwanza, sisi tuko ODM, hilo alijue. Na sisi hatutaki kiti cha Kindiki, twataka udeputy president wa broad based na si wa mwingine ni Hassan Ali. Wale wanataka Hassan Ali Joho 2027 awe deputy president, anyosha mkono kama mimi, nyosha kofia yako. Waziri, fikisha ujumbe na mtuma rais, mwambie Ruku wa Kilifi ile chakula naweka huko sio tunayofanya siasa ya Joho. Ya Joho chakula yake imeandikwa Hassan Joho Foundation. Hilo shike. Mwambie simwambie. Na Waziri Ruku, hii chakula si ya nyanyako bana. Hii chakula si ya nyanyako. Chakula ni ya Wakenya wenye njaa. Chakula ni cha Wakenya wenye njaa. Na Kilifi tunahitaji hicho chakula, ufungulie hiyo mfereji, chakula kije Kilifi. Hii chakula ikulimwa na nyanyako bana, uende ukiendaga. Hassan Ali Joho atakuwa deputy president, upende usipende, apende. Sisi tuko imara kama chama, wakihesabu na sisi twahesabu. Rais Ruto tu tamu yake ahesabu, deputy president ni Hassan Ali Joho. Usidanganywe mtu hapa. Mama Mbeyu ni nini? Mama Mbeyu ni nini? Basidanganywe mtu, Mama Mbeyu ni nini? Wamama wanataka kiti wangoje, kisha wangoje sana. Baada ya 3 term ni nini? Ugavana. Baada ya 3 term ni nini? Kwa hivyo wangoje. Asanteni, muingie kwa maba.